Wakati mwingine ambao Bwana ameona ni vyema niweze kukuja mbele yenu na kwamba tutaweza kuomba tupate kuendelea. Tuamini na tuombe. Mtakatifu, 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 muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Kristo, tunakushukuru kwa neema yako Mfalme. Asante Mfalme kwa kibali ambacho umenijalia kuwa mbele ya wana wako. Kristo, nakuomba nenda kanivuvie kupitia Roho Mtakatifu. Nipe neema Kristo, pia yale nitakayonena yasitoke kwangu, bali yawe yamevuviwa na Roho Mtakatifu. Tuongoze zaidi Kristo, tupe masikio ya kusikia na tena utupe moyo wa kutenda Kristo jinsi inavyostahili Mungu. Tupe kibali na neema, na ni katika jina lako kuu tunaomba na kuamini. Amen. Kwa muda wetu umesonga sana, lakini tutaweza kuendelea kulingana jinsi dakika zile tulizo nazo. Mungu atatuongoza, kwa maana tunaona tuko na dakika kidogo sana imepita, lakini Mungu atatuongoza tuweze mpaka mahali tutakapotamatisha. Kuna mambo muhimu ningetaka tuongee kidogo. Na imetoka katika hiyo Zaburi 39 mstari wa 4 ambaye alikuwa ananisomea, ningeomba anisomee.
Zaburi 39 fungu la 4. Bwana, unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu.
Kwamba hiyo ni ombi ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Daudi. Anaomba Mungu aweze kumjulisha siku zake ambazo alizo nazo katika dunia, na aweze kumjulisha yale mambo ambayo angefanya kwamba yale ni udhaifu ule ambao unafanya asienende jinsi inavyompendeza. Kuna mambo ambayo tunajifunza hapo. Kitu cha kwanza tunaambiwa ni heri mwisho wa mambo kuliko mwanzo. Ina maana tunaweza kuwa tulikuwa tumeishi katika kanisa, na katika kanisa kuna mambo kadha wa kadha tumekosa kutenda jinsi inavyompendeza Mungu. Lakini wakati tunaposikia Mungu anapotupea mashauri, anatuelekeza tupate kujirekebisha na tuweze kufanya nini, kujiuliza upya, ili kwamba Mungu aweze kufanya nini, kututumia. Na kwa maana sisi kuna mambo ambayo Mungu kuna yale Mungu mambo anayotuelekeza. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12 kuna mambo inayotuambia. Anayenisomea ningeomba anisomee 14 mstari wa 12.
Neno la Bwana linasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Tunaambiwa hapa ndipo penye subira ya nini?
ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu,
Ya watakatifu, hao wanaoshika nini?
amri za Mungu na imani ya Yesu.
Amri za Mungu na imani ya Yesu. Hapa ndipo penye subira ya wanaoshika ni wanaofanya nini? Wanaoshika amri za Mungu na kuwa na nini?
Na imani ya Yesu.
Na imani ya Yesu. Ni lazima kwamba tushike amri za Mungu na tufanye nini? Tuwe na imani ambayo Kristo alikuwa nayo na tuenende jinsi inavyompendeza. Kwa maana tunaambiwa tukikosa kufanya hivyo kwamba hukumu itatolewa, na kwanza itaanzia wapi? Itaanzia hapo kanisani. Na kuna mambo ambayo Roho anatuelekeza tuache tubadilishe mienendo yetu na mambo ambayo tunayofanya ili aweze kufanya nini? Ili anapokuja tuwe wa kwanza wa kumlaki katika mawinguni. Tunaambiwa ukisoma katika Ezekieli 9 Kuna mambo ambayo Roho Mungu anayotenda na anatenda, anaanzia katika hekalu lake takatifu. Ezekieli 9 anzia mstari wa 5.
Ezekieli 9 fungu la 5. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake mkapige.
Kuanzia mstari wa 4.
Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
Kuna malaika anayotumwa na Mungu, na anapotumwa kuna mambo anayoelekezwa yatende. Anaambiwa afanye nini? Rudia tena Kamau.
Bwana akamwambia, pita kati ya mji
Anaambiwa kwanza apite kati ya nini? Ya mji,
kati ya Yerusalemu,
apite kati ya Yerusalemu,
ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
Na mwenye anatumwa anaambiwa atie alama wale wanaougua sababu ya nini? Ya machukizo yanayofanyika katika nini? Yerusalemu. Katika kanisa la Mungu. Malaika anapotumwa, jiulize kwamba wewe utatiwa alama kwa wale watakaookolewa, wengine wakimalizwa. Mienendo yako itakuwa ni mienendo itakayompendeza Mungu. Utakuwa unafuata kanuni ambazo Mungu anazotuelekeza. Tunaambiwa wanatiwa muhuri ambao wanaougua kwa sababu ya nini? Ya maovu. Jiulize, ni siku gani ama ni wakati gani unapokuwa katika kanisa la Mungu, ukiona uovu unashughulikia uovu namna gani? Unachukua uovu kwa namna gani? Jiulize, utakuwa mmoja wa wale watakaotiwa muhuri, wana wa Mungu wanapotiwa muhuri. Endelea.
5. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma.
Tunaambiwa kuna wengine nao wala hawakutiwa nini? Muhuri. Malaika anaambiwa apite nini? Na anaambiwa hata jicho lake lisifanye nini?
Isiachilie.
Isiachilie na lisipate huruma, kwa maana wamekosa kutambua Mungu na wamekosa kufanya nini? Kusikia sauti ya Mungu ambayo inayoelekeza wana wake wakuja karibu naye. Tunaambiwa kwamba wanaambiwa kwamba malaika anapotumwa anaambiwa afanye nini? Endelea Kamau.
Waueni kabisa
Wanaambiwa kwanza wauawe wote.
mzee
Tunaanzia na wazee, kijana wote, na hata wasichana tunaambiwa pia wanafanya nini?
na kijana na msichana
Endelea.
na watoto wachanga
Pia watoto wachanga, pia wanawake.
na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama.
Na tunaambiwa kama malaika anapotumwa anaambiwa sikaribia ambaye ametiwa nini? Alama. Na alama ambayo imetiwa ni nini? Alama ni kuwa na imani, kuwa na ushuhuda wa Yesu na kuwa na imani ya Yesu. Watu walio na ushuhuda wa Yesu na imani ya Yesu ni wametiwa nini? Alama. Na ambao watakaookolewa ni ambao wataachana na nini? Wataachana na uovu, watakaposikia sauti ya Mungu ikiwaelekeza, ikiwaambia kutembea katika njia hii si haki, wanarekebisha. Na ndipo tunaambiwa katika Biblia, tunaambiwa njia inayoelekea ambayo inaelekea katika kupotea ni gani?
Hapana,
Njia inayoelekea katika kupotea ni pana. Na tena njia ambayo inayoelekea katika uzima ni
ni nyembamba,
nyembamba, si wembamba ambayo tunaofikiria. Itatubidi tujitolee katika kazi ya Mungu, itatubidi tujitoe wenyewe, tujitoe miili yetu ifanyike dhabihu ya kweli. Mambo ambayo yanayomchukiza Mungu tufanye nini?
tuyaache.
Turekebishe ili Mungu aweze kutembea na sisi. Naomba uendelee katika hapo umeachia.
Tena anzeni katika patakatifu pangu.
Kwanza Roho anaambiwa anaelekezwa anzie patakatifu. Kwa nini? Hukumu inaanzia wapi? Inaanzia katika hekalu la Bwana. Alafu
Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba.
hukumu inapoanzia, kama sisi tuko hapa wazee, tukikosa kubadilika ama tukikataa kusikia sauti ya Mungu, hukumu inaanzia kwa pande gani?
Ndipo tunaambiwa tufanye nini? Tujirekebishe, kwa maana hukumu itakapoanzia itaanzia katika hekalu la Bwana, na itakapoanzia katika hekalu la Bwana itaanzia hapa mbele nini? Itaanzia mbele hapa kwa wazee, na wazee tuna ili hukumu inapokuja tunapaswa kuwa tumefanya nini? Tujibadilishe. Endelea.
Akawaambia, itieni nyumba unajisi, mkazijaze nyua mizoga ya hao waliouawa. Haya, enendeni. Wakaenenda wakapigapiga katika mji.
Tunaambiwa hukumu inapoanzia inaanzia hapa hekaluni, na wote ambao wamesikia sauti ya Mungu wameitwa wabadilike, na wanapobadilika waweze kuita watu wengine katika nini? Wakuje katika hekalu la Mungu na waweze kuokolewa. Lakini kama sisi wenyewe mienendo yetu itakuwa ni mienendo ya kufanya wengi kuvutwa kwa Mungu, kwamba Mungu atakapokuwa akihukumu dunia, hukumu itaanzia kwa nani? Kwa maana sisi tumepewa ufahamu, tumepewa neema ya kujua ukweli, na tunajua ukweli na nini na jambo lisilo kweli, kwamba Mungu atatuhukumu kwanza. Hukumu yake inapoenda pengine inaelekea kwa wengine wasiomjua nani. Sasa ni ombi langu ni tujiangalie na tujiangalie mitazamo yetu na mienendo yetu, ili hukumu itakapokuwa ikianzia, sisi tusio watu ambao watakuwa kupotea, mbali tu ni watu kufanya nini? Wa kuokolewa. Kwa maana kuna maonyo mengi Roho anatuelekeza siku ambazo tulizo nazo. Anatuambia tuachane na njia ambazo zinaelekea katika upotovu. Na tutakapofanya hivyo tutakuwa watu ambao watakaweza kuokolewa. Mbali kama sisi Roho anapotuelekeza na tunapokataa sauti la Roho, sisi tutakuwa watu ambao watapotea, na kupotea kwetu kutakuwa kupotea kwa nini? Kwa milele. Basi Roho anatuelekeza tuweze kujiangalia, tujirekebishe katika mienendo yetu. Kama kuna mahala ambapo tumeenda kinyume na kanuni ambazo Mungu anazotuelekeza, tuweze kujirekebisha na tufuate sauti yake, kwa maana tukikosa kufanya hivyo tutakuwa watu ambao watapotea, mataifa yakipotea. Acha Mungu atutie nguvu na atuelekeze kwa yote. Na tunaambiwa katika tunaambiwa sasa mavuno ni mengi, wavunaji ni kina nani? Wavunaji wachache. Jiulize, wakati huu wa mavuno yaliyo mengi, wewe unachukua nafasi gani? Uko mmoja wa wale wataenda kuvuna? Uko tayari kwenda kuvuna? Tunaambiwa na mavuno yako tayari, na mavuno yakiwa tayari, tunaambiwa tujiandae, tuende tuyavune, tuyalete katika nini? Ngala. Tumeitwa ili tuende tuite wengi katika nini? Tuwavute katika upendo wa Kristo, ili pia wao waweze kuokolewa. Acha Mungu atuelekeze tutende atakayompendeza, na pia hukumu yake itakapotolewa, hukumu itakapotolewa, sisi tupatikane katika kitabu cha nini? Cha uzima. Na kupitia kwa kulingana na muda sitaweza kuendelea zaidi. Ninaona kuna wengi walianzia kusinzia, wengine wameanzia kulala. Nitaomba tuweze kusimama. Nitaomba tuweze kusimama kwa maana muda wetu haupo nasi. Lile ombi ningekuwa nalo ni kwamba hukumu inapotolewa, sisi tusio watu ambao watakaokuwa kuhangaika, bali tuwe ni watu ambao watakuwa ni watu wa kuweza kurithi ufalme pamoja na nani? Na Kristo. Tusimame na wimbo 157.
Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao atawakusanya. Yuaja, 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 yuaja Yesu mlangoni anasimama, anakuja.
Watamlaki Bwana. Yuaja, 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 yuaja Yesu mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Sitafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi dhambi kuondoa. Yuaja, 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 yuaja Yesu mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Tutakaa na Mwokozi makaoni ya milele, daima tutafurahi kuwa watu wake. Yuaja, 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 yuaja Yesu mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Tunaambiwa mfalme anakuja. Tujiulize kana kwamba anapokuja, kana kwamba tutakuwa tayari kumlaki. Kitu cha pili, tunaambiwa dalili za kuja kwake zimekuwa nini? Zimezidi kuwa kutimika kabisa. Tujiulize, dalili zinapotimika, mienendo yetu na njia zetu zimemtazama Kristo ama bado tumetanga mbali na yeye? Hilo ndilo ombi tunalopaswa tujiulize. Tunaambiwa tena, tunaambiwa tusitafute amani duniani. Tena tunaambiwa tusitafute amani wala duniani mpaka Kristo atakapokuja. Tunaambiwa sasa ambaye anayepeana amani nani? Ni Kristo. Na ambao watakaopata amani kwa Kristo ni wale ambao wataosimama na Kristo kwa kweli, na ambao watakuwa na ushuhuda wake. Sasa tunaambiwa wale ambao watakaopata amani kwa Kristo wataweza kukaa naye milele. Sasa ni ombi kwamba sisi zote tuweze tujiangalie, kwa maana tunaambiwa wavunaji, sisi tumefanyika, tumeitwa ili tufanyika nini? Tufanye kazi pamoja na Kristo, tusaidie katika kuleta wengi katika Bwana, na ili zawadi yetu tupate kupewa. Na ndipo tunaambiwa tukiangalia katika kitabu cha Danieli, tunaambiwa ambao watakaongoza wengi katika Bwana kumjua Mungu kwamba taji zao zitaweza kufanya nini? Zitang'aa. Jiulize, taji za wengine ziking'aa, yako itakuwa inang'aa. Na kulingana na muda nitaweza kukabidhi Mzee Njoroge kipaza sauti aweze kutuombea.
Kulingana vile ambavyo tumeweza kufunzwa ama vile ambavyo tumeweza kuelekezwa ni kwamba dalili zinadhihirisha ya kwamba siku zimeisha za kukaa ulimwenguni. Ni wale ambao wanajitakaza wazidi kujitakaza, na wale ambao ni wachafu wazidi kuwa nini? So tuombe Bwana aweze kutuzidi kutuongoza katika kufanya hatua ya kujitakaza. Tuombe. Asante Mtakatifu Muumba wa mapenzi, sababu ya rehema zako na fadhili zako. Umetuelekeza, umetuonyesha ya kwamba dalili za kuja kwako hakika zinatimizwa. Sisi ni hali yetu kuweza kujichunguza katika mioyo yetu, sababu kile ambacho unahitaji ni moyo. Kujitoa, sababu ulijitoa tangu mwanzo, sababu ya yeyote atakayeweza kukubali ili asiweze kupotea bali arithi uzima wa milele. Mtakatifu Muumba wa mapenzi, umetuongoza, umetuelekeza.
Kama tumefanya kinyume na mapenzi yako, tunaomba ya kwamba kwa njia ya kipekee sana tunakusihi utusamehe dhambi ili dua zetu zikaweza kupata kibali mbele ya uso wako. Asante kwa mwongozo ambao umeweza kutuongoza nao tangu tulipoweza kuingia katika kikao hiki. Umeongoza watoto, ukaongoza wazee, ukaongoza kina mama, vijana ukaongoza, wageni ukaongoza, tukaweza kufika mwisho wa yote tukiwa salama salimini. Tunaomba ya kwamba tunapoweza kuondoka katika mlango huu, tusiweze kuondoka vile ambavyo tulikuja. Natangaza ya kwamba waweze kupata mibaraka ambayo iliweza kuandamishana na siku hii ya leo. Wema wako ututoshe sasa hadi kumalizia ibada jioni. Hatutosahau kuja kulisifu na kuinua jina lako. Teka mafikara yetu tunapotoka nje, teka yote ambayo tuliyo nayo, teka miili yetu na mioyo yetu iweze kukuelekea wewe. Tuandae sababu ya urejeo wako mara ya pili. Tupe Roho wako Mtakatifu atuelekeze na atuongoze. Malaika wako wa ulinzi wakawe katika vikao vyetu vyote, ili tukaweza kuwa tuko chini ya ulinzi wako. Tufiche chini ya mabawa yako, sababu tumeomba kupitia kwa Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen.